Naam, asante studio. Tupo katika mpaka wa Tunduma, mpaka ambao unatenganisha Zambia pamoja na Tanzania. Lakini pia hapa zinafanyika biashara nyingi sana. Miongoni mwa biashara hizo ni pamoja na ubadilishwaji wa fedha, yaani kwamba ukiwa unatoka Tanzania unakwenda Zambia utakutana na fedha za Zambia. Ukiwa unakuja Tanzania utakutana na fedha za Tanzania. Sasa tunaangalia pengine tuwaulize hawa vijana ambao wanafanya biashara hii wanawezaje kuwa makini na fedha bandia, lakini kazi yao wanaionaje? Karibu sana mtazamaji. Naam, unaitwa nani?
E bwana, kwa jina naitwa Michael B Mwamaonje, ni mkazi wa Tunduma hapa hapa. Nipo mpakani hapa Tunduma, ndio tunakabiliana na biashara yetu ya kwacha. Cha msingi uijue hela Zambia original na feki, ama dola feki original, unaweza ukafanikiwa hii kazi. Kiujumla kazi yetu ina maslahi endapo wasipotubuguzi hapa na Maziland maaskari, sana sana ndugu zetu maaskari wa upande wa Zambia, wa Tanzania
Mfano siku imekwenda vizuri kabisa, umeingiza kiasi cha fedha kikubwa, ni shilingi ngapi?
ni 50,000.
50,000.
Yeah.
Na hapo umekamata hizi fedha, hizi ni shilingi ngapi? Kwa mfano hii ni shilingi ngapi hii? Hii
Hii hapa ni 22,500 ya Tanzania na 500 Yeah.
22,000. Aha. Na kwa ujumla hapo una shilingi ngapi?
Kwa ujumla hapa mtaji wangu mimi naweza nikakwambia na mtaji wa milioni 1.
Zote hizi ni milioni 1 kwa ujumla zote.
Milioni 1 kwa ujumla.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo pengine una rai gani kwa polisi ambao wanaomba mtoke maeneo haya mwende sehemu nyingine?
Mimi nina rai kama viongozi wa ngazi za juu wajaribu kuwatetea Watanzania wa hali ya chini kama sisi, watuangalie kwa jicho la pili kwamba sisi ni watafutaji wadogo wadogo, watuangalie kama ni waziri wa mipango ajaribu kuliangalia kwa swala hili kwa mtazamo jicho la pili.
Ya, kiujumla wanajaribu kutusumbua sumbua upande wa Tanzania, wa Zambia watusumbue. Ila upande wa Tanzania watatufukuza fukuza sana mara nyingi, mara nyingi tunakimbilia upande wa Zambia.
Na wanasema sababu kubwa ni nini mpaka mnafukuzwa maeneo haya?
Hawataki mtu maeneo haya.
Wanatufukuza kwa madai ya kwamba tununue nani, tufungue ofisi za kufanyia biashara zetu.
Sisi tunahitaji kwamba kama wanatusumbua eneo hili basi watutafutie sehemu ambayo tunaweza kufanya biashara yetu hii hapa. Maana kama alivyoongea yule mara kwanza wanataka tufungue bureau na mtaji wa bureau ni mkubwa.
Mtazamaji, najaribu kumtafuta mkuu wa polisi katika mpaka huu wa Tunduma, kwa maana ya mpaka wa Zambia pamoja na Tanzania. Atuambie pengine kuna ukweli gani kuhusu vijana hawa ambao wanafanya biashara kubadilishana fedha na wale wa Tanzania na wale wa Zambia. Shida yao ni nini kubwa mpaka wanaamua kufukuzwa? Mimi ni Beni Mwanantala, Star TV.